Hey guys, welcome back to the PodTale Podcast. I'm your host Edmond Orenge, and today we are going to talk about the talking stages and how should it last, and tutaguzia guzia mambo mengi kidogo. And as you can see here, I have my guests. Find a safe place, sit and enjoy the episode. Yeah, so I think wataanza kujiintroduce, then we get into the episode. We'll start from our far right.
Oh, kwa majina naitwa Johnny Isaya and I sing for food and what else? That's it.
That's all.
Yeah.
Yeah. Uh-huh.
My name is MC Danko. MC Danko is an event organizer, event manager, and also I'm a supply chain management and logistic practitioner in Eldoret and its vicinity.
Nice, nice, nice.
Hi, my name is Sydney, nurse aide by profession, current youth with the trending, and yeah.
That's nice. So thank you so much for coming and creating time for us. So let's go inside the topic alafu. So I'll want us to like kwanza tuanzie juu and discuss about these talking stages, tujue what is a talking stage, and also is it necessary for us as a young youth to have a relationship? Unaona, as you've seen, hii ni kitu inatutesa for some people. It's not an easy road to take. And yeah, so let's start from the top. What's a talking stage? Tutaanzia na
Okay. According to what I understand, a talking stage is a period where one party gets to associate with the other party to understand each other, to know how they live, how they work, how they understand life.
Nice. Danko?
To my understanding, when you talk about talking stages, this is the time between when you maybe you spot somebody and maybe you crushing on them, and literally you just want to know one or two things about them so that maybe you can be a thing in the near future.
Mm-hmm. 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 Nice.
I think that's the earliest stage of a relationship.
Mm-hmm.
Stage ya acquaintance, yani vile umesema una get kujua msee na you get to understand more about them as individuals.
Mm-hmm. The person. Yeah. Yeah. So is it important to have a talking stage? Najua pia talking stages huwa inaenda kwa friendships na kuna, does friendship have talking stages?
Yes.
Yes, I think
Yeah, exactly.
Exactly, si ndio? Is it important for us to have a talking stage ndio tuanze relationship? Hatuwezi patana leo tuseme tufanye hii kitu.
Z. Z, because utajuaje mtu yani unaona?
Mm.
I feel like it's very important. It's very important to get to know someone before committing to anything.
Mm-hmm.
Yeah, I feel like that because I feel like that's the fundamental stage of any kind of relationship. As umesema, pia friendships, pia yeah, all kind of relationships kuna talking stages.
Yeah.
So I feel like before you commit kwa whatever your relationship ina require, lazima ukuwe na understanding ya huyu ni nani.
Mm-hmm. Nice. As a girl, is it important for you to like know this guy, who, what is he bringing to you? Unaona? So is it important for you?
Yes, it's really important because you know the ups, the downs, the like which what of that person, the individual himself, and how he takes life to his perspective.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The same way, I think to me is very, very important and crucial because you cannot just bump into somebody and just tell them what you feel about them without first knowing how they're gonna take everything.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, so first you have to give them humble space, humble time, so that you can just be able to understand how they take up their things.
Nice.
Yeah.
You guys have really explained it well. Alafu pia sasa let's go to the next step. I wanted us to take this thing in small, small steps ndio those guys who are watching and also our audience waelewe hii stuff. Juu unapata sisi hurush kwa hii stuff sana. So how many talking stages can one be in?
I was having a chat with a female friend of mine, and we were just talking, having coffee. Akaniambia like, for me, I think I can be in like five different talking stages because in this space you're trying to find like you have options. Unaona? So she told me like she can be in five different stages, and for me I felt offended because hiyo ukikuwa kwa talking stages unapata like I don't want to say kwa ubaya, but the guy ndo huwa anajituma sana. The guy ako kwa the A game. Naweza kupeleka kwa hii restaurant, naweza kulipia hii trip, you see. So how do you see this? How many talking stages can one be in? Tuanze kwa lady sasa.
Your mindset, it's your mindset alone. Because if you're interested in someone, you can't be in other places at the same time concentrating one person. Like you should focus on whatever the person is giving so that you can understand them, know them, so you can judge what you want to judge and rate what you want to rate in order to like to know if this is a friendship or it's something that might grow.
So you wanna support akue kwa couple, a couple, A single one?
A single one. Yep.
Hey.
As a guy, as a top G.
Hey, for me mazee, lazima ukienda hadi kufish, lazima utupe ndoano kadhaa. Utajua ni gani itashika. So for me, I believe that you can be in several. It's a bahati nasibu. The one that will come in, unapita nayo.
A question for you.
Yes.
So how do you know huyu ndo ako mbele na huyu ndo ako nyuma?
Definitely kuna vile the responses from either. Utajua hii inajipa, hii haijipi. Hii kuna vile itaingiana, hii haiwezi ingiana. Yeah, so that's how you rate. So unaanza kuwapanga hivyo.
Me believe you only need one talking stage. Okay, me I believe me okay, the relationships me na believe inafaa kuwa founded from friendship. Like a romantic relationship inafaa kuwa founded from friendship. That's why I say one. But at the same time it means also that ina disqualify, like ukiapproach msee una approach zile za huwa nataka huwa kwa dem yangu, I get. Na feel every relationship inafaa kuwa tu generic. Mna acquaint, mnakuwa in the same space, kama mna feel vitu zinaendana, mnaenda nayo. Kama mna feel vitu haziendani, mnaachana nayo. But yeah, I believe one.
One.
One. Yeah.
Nice. Umesema several.
Hey, cheza na kadhaa.
Okay. So tushajua sasa wewe umesema like you need several. Hebu tuambie why mbona unahitaji several? I only is too much time, too much money, yeah,
Money. As a guy.
Energy though.
energy.
Okay, mi kaa jamaa, what I can say is that mwanaume lazima akuwe na A game, okay? So pia energy iko served well. We najua hata unaweza ukaniambia umepangia kila mtu day yake. Tuelewane. And that's why hata saizi maybe kaa kuna chile kwa nyumba, unapiganga hesabu atatoka saa ngapi so that the next aingie. Unaona? So hata kwa talking stage the same thing will happen. Kila mtu amepangiwa nini duty yake. Huyu ni wa leo, huyu ni wa Monday, huyu ni wa Tuesday, huyu ni wa Wednesday. Unamwambia nitakupeleka treat Monday. Tuesday unajua huyu ni mwingine.
Huyu ako na pesa.
Unaona?
Kuna
Unaona? So as a man, najua labda I don't know when it comes to ladies, but for men I'm very very sure hata wenye wako hapa they can attest to that. Kila mtu amepangiwa day yake.
Na sasa ukisema kila mtu amepangiwa, mnisaidie, mnisaidie nyinyi wawili, mnisaidie.
Yes.
Like kama umepangia like every girl akona kila siku yake, like you're seeing nini yake. What are you doing? What are you doing in the talking stages now? That's another question.
Okay.
What should we do? Ama what are we expected to do in a talking stage?
To be honest, mi na okay, ningekuwa na pesa ningekubaliana naye. Because at the end of the day, I feel objective ya the talking stage ni to get to know someone, and it's good when you have several options. Because unajua hii kigonga mwamba at least nitatry msee mwingine, unaona? But na feel throughout the talking stage, I feel focus ya the rather the purpose of all this is to get to know this person, to get to know, because now you can meet someone and you initially your first impression ilikuwa different from now this ka second meeting uko like, hey, huyu manze. So at least yeye kako na Watano wamepangana kwa wiki, wa Monday akigonga anajua, ah, wacha ni huyu wa Tuesday labda vitu zitakuwa sawa, unaona? I feel like it's good because kuna uko na pesa, inaharakisha process ya kuget huyo msee, unaona?
Yeah.
Now, and to that point, this is what I'll tell you. Kama unajua you're not capable, wachana naye. Wewe una do, si umesema una do, na unajua huwezi ukapanga wase watano, si ndio?
Unaweza date mmoja.
Kumbe you're not ready, so wachana naye. Relationship si yako. We iangalie kwa TV, angalia soap, sawa sawa, hivyo tu.
Unafurahia.
Yeah, we furahia tu.
Me, I'm still against having a lot of people because it's a vibe. It's a vibe you're creating among your, like that person and you. Like if you have like five people, like example, yes, uko na Monday, uko na Tuesday, uko na Wednesday. Your vibe maybe ni tofauti. Like utafocus na vibe gani? You should like grow one vibe ndo by the time unamalizana na yeye ama mmefika hiyo point ya kujua like is this a relationship ama this is going south. Because ukifocus na watu wengi hautajua huyu anaenda south ama yes, utajua yes, but literally it won't be safe also.
Nice.
But I feel ikienda utakopoa, like hii ikienda south already uko na west.
Sawa, so I think anakataa, unaikataa kabisa. Now this wa umesema vizuri, each and every person ako na vibe yake, right? Now kuna kitu mi nataka. There's something that I'm chasing. Yeah? Kuna bags zimepangwa, but there is a certain bag that I'm chasing for, okay? So if your vibe is not getting with mine, then that is how I'm gonna kick you out and focus to what I'm supposed to.
Have options.
That's why you're having banana, you're having mango, you're having all that. Test. Then what fits for you, you go for it.
But I feel like that only works when you have a reserve of investment. And I'm not only talking about money, I'm also talking about time. Like kama uko na time ya ku, like kama umeamua, okay, now I want to pursue a relationship. And that's why, okay, me, my opinion is sort of a blend of both, because kama hauna time ya kusema, okay, sasa nataka sasa kutafuta mtu sasa, unaona? Then we enda tu na flow. Ukipata msee na vitu zinaendana, then kwa mako msee. But kama uko na time, like uko na enough time, unaweza sema sasa, okay, acha niwapange hivi nitafute sasa mtu. Unaona?
And now, before, yeah, I think when you talk about time, even ladies can attest. Like, even if you give her even your 30 minutes, your 30 minutes is very, very important. I don't know what it means to you when we talk of enough. Yeah, even just calling and saying hi, how have you been? That is it. It's not like you're supposed to sit with somebody for a whole 5 hours. What are you saying?
But now if you have five people and each of them you're giving 30 minutes, that's a lot of time.
Yes, yes,
No, like it depends the way you have arranged yourself.
yes,
Yes, maybe that 30 minutes can be more than enough for him
yes,
But for more than one person,
to get that girl to understand.
yes,
that's the question though.
That is
yes.
Oh, that is him.
him.
Okay.
So sasa as Johnny, what ni kitu gani unataka kwa dem, like if you want to date someone, what do you see? What do you want to see from this?
Me personally, or what I think generally?
Yeah. Yeah, you can say generally or you as a person. Kama uko single.
Niko single?
Now sasa sema yote sasa.
Yeah, okay, so my work is very involving. And that's why for me, it's really a matter of, because me, I know it's hard for me to invest time in like this talking stage thing. It's very hard. So unless I'm with someone all through, inaweza kuwa tricky sana. So mi naweza sema msee mwenye anaelewa tu, ana get.
Oh, lakini lazima kuelewe like what you do. Yeah.
Yes, lazima aelewe what you, lazima tu. Because but like I said, talking stage ni all about understanding each other and each other's dynamics.
Yeah. Yeah.
Because the truth about a relationship is it can be for two people, but they are individuals within that relationship.
Yeah.
So kuna need ya kuelewa, okay, huyu msee hivi ndio yeye roll, udem hivi ndio yeye roll, so that si ati tuingie kwa relationship alafu sasa unaanza kusema, by the way, tangu day one nimekuwaga na shida na hii na hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Unaget?
Yeah.
It makes sense.
Yeah.
So ni na feel ni poa ku For talking stage, I feel like the most important thing ni kuelewana tu, kuelewana each other's dynamics, programs,
Nice. For you as MC Danko, what, uko single ama you're in the game?
Games.
So this
Ako game.
Games.
Game.
is my take. Huh? Like for me, I usually have undergone a lot of challenges when it comes to approaching women in this sense. Huh? Like somebody will ask you, you've gone to a lot of events. You've interacted with a lot of beautiful chicks here and there. You sure you've not spotted anyone? It's only me that you've come from. Like, so that is some of the challenges that you, yeah.
It's same kama yake. Yeah.
So what I'll expect, yeah, what I'll expect is that she has to understand and interact now what kind of a person.
The top G's.
Yes, and interact now what kind of person. And are you ready for that?
Yeah.
Okay. If you see me posing with a lady, how are you gonna take it?
Yeah.
So this Chile must really, really understand the dynamics and everything that involves me as MC Danko.
Nice.
So unajua a date Danko and a date MC Danko. So when it involves the MC part of it, then it's another story altogether.
It's kama as a package. Yeah.
Yeah.
As Sydney, which kind of a guy are you single? You're single but not dating. What do you expect from a guy? What do you want as a lady?
Me personally, I prefer even that like time to check up on me and si lazima tuende date, si lazima tuonyeshe, like I don't want like a relationship at Eldoret mzima inajua. Just want to be, it's us, not them and us.
So there's no posting you.
You can post me, it's not a problem, but like that
Si lazima.
Si lazima.
crowd, you're crowding, yeah. So yeah, take your time. I know you're working, I know you're busy, but be like, "Babe, alo nimekuwa busy, but this has gone on, nini nini, niko sawa. And how about you?"
You don't like this kuzuis wanasema wanakuandikia poem nini?
No, it's not wrong though, but I hapana.
Do you like a guy who ana simp? What's simping to you?
Like okay, simp, according to me, mtu ana simp ni kama this. No, it's please, kama na kuoffend, it's offensive.
Just say.
Pole. But mi kwangu ukianza kusimp na kuona kama this socialite tu unapenda tu, like you don't understand what you're doing.
Just say it. We.
Like if you're in a relationship, yes, yeye amesema vile anataka, that is right, because yeye anajua, yes, you are dating me plus this my career, so you have to understand, like, yes, I'm working, this is what I do to give you what you want, you see? So like ukianza kunisimpia, you're in a relationship, you're supposed to be in a relationship or something of the sort. Ukisimp ni kama you're hujajielewa kimaisha though.
Nice, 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 nice.
No, before I think
So, Nick,
Me define what is simping.
yeah, that is what I wanted to hear.
yeah, define what simping.
Kabisa. Like understanding yangu,
Labda huwa na simp na sijui.
Or upeane instance.
Maybe tuna simp, unajua pia sisi.
Labda na simp na sijui.
Upeane instance ya kusimp.
Wewe niambie kusimp ndio.
Better define simping.
Eh, jua
Simping, it's like nakwambiaje, you have a something that unapenda ukishow off or something, like kama si mimi ni celebrity or something of the sort, so like unaweka hiyo kitu mpaka kwa mindset that it affects the relationship or something.
Well, I think kitu nataka kusema ni like he's using what I have. Like for me, I have a podcast and I'm using that to get you. Kitu kama hiyo.
Hiyo ni simping.
is that simping?
No.
Hiyo ni understanding ya sisi, si ndio?
Really?
Mimi definition yangu ya simping ni kumake effort mahali hutakikani.
Yeah.
Yes, that is what I
If I
Yeah, but sasa
know.
text you, let me tell you something.
una force issue.
I text you, you have your phone 24/7.
You're forcing issue.
Right now kila mtu anashika simu yake. Huyu jamaa is shooting podcast na ako na simu yake.
Hello, hello.
That means you saw it.
Hello.
You replying after 7 hours and then me double texting, that is simping.
Niko set, unasemaje?
Unaona? You get? There is difference between simping
That is your perspective.
Umefika sawa, acha nitume mtu akuchukue.
and putting effort. Unaona?
Yeah.
Nitakutext juu nakudai. But usipo reply, sitaongeza ingine.
Yeah.
Hapo ni kwa mwanaume.
You get? That is now my definition of simping.
Mna feel the definition ya simping ni Different.
It is gender based.
Yeah.
No, it could be, yeah, or like personal.
Yeah, definition ya mtu ni personal.
Yeah. Personal
Inategemeana.
But kuna ile general yenye unaona hata huyu jamaa ni simp. You are overdoing it, unaona? It's like they are doing you a favor being in that relationship. Unaona?
Because mi nafeel Kenya alikuwa na describe ni ile relationship ni watu wawili but inakuwa public, like like kuna unaonyeshana, unapostiana nini nini, like si necessary.
Yeah. Everything mnafanya huwa wamepost.
Na feel ni the same but sasa perspective yake,
perspective yangu.
So mtu akikuonyesha sana na simu.
cause si lazima, cause si lazima.
Like why are you showing off? Like why?
Haya.
Si lazima mi nakupenda vile uko, si vile uko nayo. Like it's a relationship between us, not what you have.
But I agree with that. I feel like a relationship should, I feel like most relationships are not like that nowadays juu ya social media.
Lazima watu watupruvie wako na madem.
Na feel hiyo ndo kitu ina our relationships, cause why?
Yeah, why? So let's now go sasa kwa hizi sensitive things. So now tumemaliza, like we know what the talking stages ni nini. Now let's go sasa tume acquire this girl or this guy. Now tuko on a date. Who's supposed to pay the bills?
So you've really, really asked a very, very crucial question that who should pay the bill in the first date. This is my take. Most of the time, the initiator of a date has been men, unless uko na mama, unless ni mumama ata initiate. But most of the time, we men, we always initiate. So if, for instance, a chile, a lady initiate a date, definitely she has to cater for that. If I initiate a date, I should do it. So I should not interrupt your program. You've budgeted your money, and if you can now see our economy at this time is very, very ni mbaya. So you cannot interrupt my program to fit in yours. So if I've budgeted leo niko na supper ya 50, alafu you're calling me for a date and you want me to pay, no, it doesn't work that way. So if you initiate a date, you deal with it. Yeah.
Nice. Yeah, alafu acha nitaongelea yangu.
That is true though. Yes, it's true. The initiator of the date must pay. But also, to my perspective, it's the first date. Dude, you're supposed to pay. You're the one who, like, you're supposed to like start the thought of the date and take where you are going, where we are going, so that I can prepare psychologically and know I'm going to this place for this specific occasion. Maybe it's the first date or something, and you're supposed to be financially prepared to pay for that bill.
I feel like I agree with him. I feel like I disagree with you because ina feel transactional. Acha nikwambie, mwanaume utajichocha, utaomba pesa umpeleke eka.
Yeah.
Alafu sasa ajue, ah, okay, huyu ni mtu wa eka sasa. Au the next day tuna downgrade pole pole, tunaenda maybe Java. Tuna downgrade pole pole, tunaenda maybe nini, alafu kidogo kidogo Magis, kidogo kidogo kibanda, unaona, alafu feel guy, umse alinidanganya, unaona.
Kibandaski.
So mi na feel, I feel dates should be less transactional. I feel like, again, we should focus on nini imekuleta, why are we meeting? We are meeting to know each other. So I feel it's an issue who pays really. Like you can agree to both pay. You know, yeah, you can, but I more strongly agree with him that the initiative of the date, like kama idea ni yako kwenda date, either ulipie ama tuone vile tunaweza kutana katikati. But I don't feel like, because you've used the word supposed to. I don't feel like a man is supposed to do anything really. If it's us, it's the, but you know, okay, no offense to ladies, no offense. But mazee mnakula, unajua dem ni ngumu sana alale njaa.
Dem anakula samaki mbili.
Ay, dem ni ngumu sana alale njaa.
Samaki mbili, mboga.
Wanaume ni rahisi, dem ni ngumu sana alale. Kwa sasa unaona utani mislead nikidhani okay, this is something we are both pursuing. Si wote tuna try to get into a relationship, unaona?
Yeah.
Alafu niambie okay, so me I'm supposed to pay, so fine I'll pay. And then after that date you show no interest. So I'm like,
You remember vile huyo alikuwa anasema like dem anaweza kuwa hata in several talking stages. So unapata like wewe ndio, let's say ame sideline five guys. Huyu ndo ananilipia hii, huyu ananilipia hii, huyu ananilipia hii. You see, ikiwa in that situation inakuwa very tricky.
Usichukulie kama example, ni hivyo.
Hivyo ndo kuwa.
No, like,
Kuna jamaa mwenye analipa breakfast. Kuna jamaa mwenye anakaa mimi ana pay for lunch. Kuna jamaa mwenye ana pay for dinner. Na hata anakula dinner kaa mbili. Hawa watu sijui wako na tumbo inakaa.
Na hawa jamaa wote wanalala njaa.
hey, dude, you're using.
Na imagine hawa wasee wanatoka hapo, jamaa na trek.
Maze, Hustler Fund.
Imagine ako na Hustler Fund, ako na nini?
Okay, guys.
No, but
Walaya mnaga roho.
My take. No, my take, my take.
it's not a bad thing.
It's not a bad thing.
No, me, I've said you should be financially prepared. Yes. But ijamaanisha unipeleke eka for what? Na unajua like we are tulianzia like talking stage.
Remember, I'm playing my A game.
Shh, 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 it's my point.
I'm playing my A game.
Dude, it's me on my perspective.
Okay.
My perspective. Usini like tumeongea, we started like the talking stage. Umejua pale tumeanzia nini nini, you know me. See, it's a talking stage.
Yeah.
Yeah.
First date. Mbona ni impress unipeleke eka? Me personally, me hiyo ni A game yako.
A game.
Mimi ukinipeleka anywhere where you are comfortable, I'll be comfortable. See that kila dem hukula, but inategemea unakula nini pia. Because usinipeleka ati eka alafu kesho like mimi ukinipeleka hata tukianzia hata twende tukule kibandaski. I'm not against it. It's like leo wewe umeamua kunipeleka, it's okay.
You're speaking under 55 girls and others.
And also,
Supporting me?
okay, the truth is, just the way we are wired naturally, men are sindo kuwinda, you get hunters.
Hunters, yeah. Yeah.
So of course we will do our best to impress you.
The A game, yeah.
We have to. Yani it's not si kitu ya kuambiwa. Tuta work hard to make sure your first date yani ni first date utatukumbuka because we know you have other first dates.
Yeah. We know.
So mimi nikikupeleka kibanda na huyu first date mwingine amekupeleka Java, of course
Umechoma.
It's like
hawezi nichagua, hawezi.
Umechoma. Umechoma.
Ai, hawezi.
let's say now we are in
No. How?
let's say we kidogo kidogo.
How? Ambience ya Java na ya Maggi.
Thank you for the support, man.
Ah, hapana.
So let's say
Hakuna romance Maggi. Java iko romance mingi sana.
Dude, no, like it's your money. Tumeongea, si tumeshafanya talking stage. Tumejuana. I know you, you're like this guy, najua kitambo tutoke hapa, tumeshaongea na we are friends, tunajuana. Kitambo nitoe tu hapa ambako nipeleke eka. I know you umestruggle. Najua umestruggle, umetoa like inaweza kuwa umeomba msee do nini, ndakwambia hapana. Si tuende hapa na hapa. That is me. That is me.
Okay, personally
Ama ni aje?
where have you been? Where have you been?
kama mwindaji mimi sijaiambiwa hapana.
Hey.
Kama mwindaji hatujaiambiwa hapana.
Sijaiambiwa ati yote hapana.
Eh, uko hapa.
Me on behalf of us.
You here? You here? Ai, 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 uongo.
Yes, imagine mimi sina shida kwenda kukula hata 5 so like it's
Kwa hivyo mtakula nini?
No,
okay.
Mtakula
ngoja, ngoja, wait, wait, wait.
Na hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo.
Ngoja. Ngoja amesema no, listen, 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 listen.
Iko, imagine there's food for 5 so.
Hiyo ni mingi bana.
Ngoja. Anasema ati hana shida ya kukula 5 so 2 2.
Tu pekee.
Are you for real?
Hey.
Imagine I don't have like
500 500
We.
Umekula wiki
500 nafaa kukula one week.
Ama kibanda zenu ni za 500?
Bana Danko, ongea 1 hour. Ongea 1 hour.
this session is hard.
Nafaa kukula one week 500.
Ladies, come support me, please.
Kibanda gani ni ya 500?
Tafuta to them, please.
500, si umenunua yote.
Eh bana, hiyo ni kibanda mzima bana.
500 bwana. Eh.
Sasa ya wewe umecomplain hiyo 500. Mimi nimesema niko comfortable na hiyo 500. Wewe upeleke msee eka.
IZ.
Eka chakula elfu ngapi? Yes, if I'm for you, like I'm okay with anything you give. Usi ajo like si lazima nipeleke eka.
First date. First date.
But I think the point I want you to get is a man will always do, not simp,
Sim.
No, don't call it sim.
do their best. That's not simping, by the way.
That's not simping.
That's not simping.
Lazima impress.
You, lazima impress, because we understand how hard it is out here.
I was saying, kidogo, let me cut you short. I was saying, let's say sisi tuko interested na wewe, sisi watatu. Me, I'll work hard knowing that Johnny pia is working hard pia ndio anitoe kwa line. You see, it's a hunting game.
It's a hunting game.
Juu tunajua nikilala tu kidogo nishapitwa.
Nishapitwa.
Okay, wewe unasema utafanya hivyo, si ndio? Like it's an example you're dating three. Like I'm choosing among you three.
Yeah.
Aya, kama nimeamua napenda huyu, hata nipeleke kibandaski, ni huyu nimeamua ni huyu tu ndachukua. Hata ufanye nini, hata nipeleke wapi, hata nipeleke Maldives, ni yeye tu.
If the heart has chosen, has chosen. Like I can't hata unipeleke Maldives, ya nipeleke kibanda, ya nipeleke
Okay.
In theory
kama the heart has
I think
In theory.
sasa you're harsh.
hiyo tuiache tu, tuiachie wazungu, sawa sawa.
Pending.
Tuseme tu vitu ya Afrika ya ukweli, ya ukweli, ya
ya ukweli.
Ya ukweli sasa.
ukweli.
Jenye Maldives.
Why speaking vitu za soap opera?
Maldives hata sijaifika.
Hey, hata mimi nakupeleka kibanda, naona mtu mwingine akupeleka
Huh?
Mi nitaacha.
Maldives, ndasema enda tu. Hey, enda.
Enda tu.
Mi hata sijui huko ni wapi, hata sijui spelling ya Maldives.
So nafikiri there's something that you're missing out.
Enda bana.
Huh? This is the first date after the talking stage. Okay? Hii ndio ya kwanza kabisa. Okay? So definitely kuna some things that we want to fix up. Yeah? So kuna vile unafaa kunijua on that day.
Yeah.
Okay? Kitu ya kwanza, luku.
Look.
Luku, hiyo ni kitu ya kwanza.
Number one.
Demu unaniangalia kuanzia kiatu mpaka vile nimepiga kati yangu.
Yeah.
Unaelewa? Tusidanganyane. Nimekuja nimeweka vile nataka, definitely utanijudge na hiyo day.
True.
Utaona tu msee is like is not even serious.
First impression, yeah.
And that's why we go to an extra mile hadi naenda kwa msee kwenda kumwomba luku. Nikuje tu nikuimpress. Alafu nikikuwin ukikuja kwangu unapata ni masandals tu ndio zinatambaa kwa rack, unaona? So that's what we do.
Do you know, like
That's what we do.
That's what we do.
And we were created to do that. Okay? Na we pia kuna kale ka sense fulani unakuwaga tu najua huyu msee lazima ajitume an extra mile. Unaona? So that's why mnakaga mahali mpaka mnasema, hey, msee wangu nikaa analalisha. Juu wewe uko na hiyo nini, unajua mwanaume ndo kusema, mwanaume lazima
Expectation.
Yeah.
ajitume. So siku ya kwanza ati nikupeleke, ngoja, wewe hivi nikupeleke pale nini?
Ama tumuulize tu practically, mara ngapi umepelekwa first date kibanda?
Yes, ushaipelekwa nini kibanda?
Usha first date?
nilipeleka Magis.
No, just be honest.
Hata magi ziko juu.
Ah, Magi sasa ndio kibandaski.
Oh, ndio kwa maana kuna
Ayo, you're
Magi ndio kibanda.
500.
misunderstanding this.
No, no, maana.
Magis ndio kibandaski.
500. Ah.
Si tunasema kibandaski, literally kibandaski.
Yenye chakula inaanzia 10 bob, 5 bob, ya
Inaanzia 10 bob, 5 bob na kuteremka.
First date.
juu sana ni 100.
Ugali ya so.
Ushaiwahi? Haujawahi.
Hujawahi.
Hakuna mwanaume anaweza kupeleka kibanda first.
Okay, let's move on.
Huyu
Let's move on.
Ah, ah, ah,
So tumesema who's paying the first date as a lady?
the initiator.
The initiator.
Yes, the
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 initiator.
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 Yeah.
Kama ni kijana agaramike.
Yeah.
Kama ni lady hatuwezi kukosesha
Hakuna.
Tunaweza cost share. Mi naona tunaweza.
Hatuwezi, bora ni wewe umetoa hiyo idea, we can't.
We should not.
Okay, mi naona tunaweza.
Can never be me.
Okay, mimi kama mwanaume, walai siwezi nika initiate date yenye siwezi lipia.
Tumeanza kuwa wazee. Thank you.
Walai.
Juu utapeleka mahali penye unafika.
Heri nikupele, yes, nimekupeleka mahali mimi mwenyewe nimefika.
But sasa na yeye akiinitiate
na yeye akiinitiate.
Na yeye akiinitiate agaramie.
na suggest that you cost share.
We don't work that way.
You tell me before
Thank you very much.
Sasa mtakosana kama mshakula.
nitoke kwa nyumba najua na cost share.
Huh?
Mtakosana kama mshakula.
Juu mi naona
Cheki, mwanaume unalipa. You get, you be the man. You be the bigger person.
Hata ufulize, bora ulipe.
Your relationship inakutegemea. Without the man hakuna relationship. Sasa ukianza kusema kucost share, you become the girlfriend.
'Cause you can't call me somewhere ati aya toka niko na shughuli zangu nimepanga kwa siku, unipige toka niko like the origin, si ndio? Kuja the origin. Umenitoa kwa nyumba, nimetumia transport mpaka nimefika the origin, then unaniambia ni cost share. So ungeniacha kwa nyumba basi.
Sure.
ndo nimesema I call you, I tell you I want us to go to Origin and I want us to cost share.
The good thing here.
Hiyo ndo kitu nasema yani.
So ungesema tu tukutane origin, wewe ujilipie bili yako nijilipie bili yangu.
But it
Ama kila mtu aende.
Like that is not a date.
doesn't work that way.
That is not a date.
No, it doesn't work
That is not a date.
How is that?
that way. It doesn't work
Hey.
So a date is about money.
that way.
Who's paying?
Yes.
Yes.
Then I think we are not agreeing on something. I thought a date ni kukaa chini na kujuana. For me, hiyo ndo definition ya date.
Yeah, hata mimi.
Si food, si wapi tuko, si like
Si tushafika date, wewe tushafika kwa hiyo date part.
Sasa kama si hivyo, no, kama si hivyo, endeni Rupas,
hapana.
Mtembee.
muende pale kwa kids place, muende mrukeruke hapo mkiongea.
Thank you. Ama hata mnaweza kaa hapo nje mkiona
Sawa sawa.
Hapo nje wote jua.
fountain.
Ama mkae hapo mko kwa fountain.
Hata hiyo inaweza, hiyo ni date.
Eh.
That is your mindset then.
Lakini kitu moja, as a man
I can see why you are single.
So
ukienda date na hiyo mentality ni hatari sana.
That is personal.
So for a date lazima kukuwe na kitu inalipwa.
Apart from kulipa, unajua when you're going for a date, there must be someone mwenye is the bigger person in the relationship. You get? You should be the man. That's why she's the lady. You are the man. Man lazima uko responsible. You get?
And
Mbona kupe chance kwanza kama anajilipia date, si ajidate.
sorry,
Ama angeenda hiyo date na best yake.
exactly. Yeah.
Akushia.
Okay.
Cost sharing ni kama niseme Like tunapanga kama group ati tunaenda hapa kila mtu a contribute.
Kama chama ama mchango.
Ni kitu, yes, it's a contribution. That is not a date.
So okay, so objective ya date mimi ni kuonyesha mi ndo ule msee,
Ama the chile to show you that she's yes, that way.
that yeye ndo ule.
Okay, hatutamaliza hapo kwa pesa hapo ni very sensitive na uchumi yetu vile ni mbaya. So let's go to the nini. So what are the things, what are the qualities that we bring in kwa talking stages? What do you bring as a lady to this guy mwenye anataka kujua?
Okay. Me personally, I want you to know the real me. See that what you hear from people. Maybe you can hear rumors and everything, but hapa tumekuja kwa drawing board. Unanijua aje? Like, how do you understand me? Nikikuwa in maybe I have some anxiety or like some inafikanga point kwa life that I disappear or like I stay quiet just for my own peace. I want you to understand that yes, sijakunyamazia, I'm just having some issues, and yes, ndakuambia, but you have to understand me first before tufike huko mbele. Understand what I go through, how I live, how like vile nachukulia maisha on my side. Yeah.
Oh, so for you, you want someone who's emotionally intelligent for you. Si ndio? Mwenye anataka kujua feelings zako, ukitaka kudisappear for 5 months.
Anajua like there's something inamsumbua. Yes, maybe hawezi niambia sahii, anaweza niambia after, but at least I know that she's undergoing this and this and this.
Aha. So for you as the top G, what
Okay, so kitu ya kwanza, what I'm expecting or what she should expect from me is that most of the time we tend to sugarcoat a lot of things. Yeah, I try to bring a lie to put on a lie and a lie that way, of which at the end of it all uta end up kujiembarrass, of which mimi nikikaa hivi nishaijipata in that situation until nikaamua hapana, wacha ikue vile itakuwa, kama inaingia islap.
Kujiembarrass, how did you embarrass yourself?
Like unajiona we ni uji, uko na machums and yet you don't have. So you even give out promises that you cannot even deliver a quarter, yes, a quarter of it.
Maldives,
Umeingilia Maldives.
Yeah, so what she should expect from me is that the pure
MC Danko.
truth about me.
Yeah.
Who is MC Danko?
Not the MC. Who's Danko first, then the MC.
Yeah, who is Danko? Then the MC follows. Okay, so anafaa anielewe. Unaona hiyo tu. By the way, that is the mother of everything.
I know the struggle ndo yenye ilimfikisha kwa MC Danko.
Just yeah. So mimi hata hustle yenye napiga napigaga tu nikijua niliai mess up siku moja and I lost something. So I'm like, lazima nimwambie ukweli. Yeah, so hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa anafaa kujua from me.
Nice.
I agree. It's just honesty, yani rawness, yani ya ukweli, uchi.
Yeah.
Uh-huh.
Yani akijua hivi ndo niko, take it or leave it, because I feel like that's the whole point of the talking stage. Yani isikuwa usisugarcoat, usidanganyane, just sema hivi ndo niko na I'll be okay if you feel like unidai because of now everything that you know.
You're not
It's cool, but honesty.
Nice. Yeah, so alafu sasa let's go to now to the sasa tuko kwa hii talking stage na nimefind most of my friends wako like second guessing what should we call our hizi my sweet names, but amekusave hapo MC Danko Papa, the guy of this sijui kiti sijui nini kiti sijui nini. Are we supposed to be calling ourselves these names kwa hii talking stages? Like mimi ameniita tribal chief nini nini, ameniwekea love emojis 15.
Okay, to me, I don't think even the emojis, the names are supposed to come anywhere close when you're that in that nini ya talking stage, because mi sikujui, so nianze kukuita sweet names, nishajisumbua emotionally already, na maybe you're not my thing, so nitakuja tena nianze kubadilisha. So in the talking stage, I don't think if it is really really necessary. Let's just be who you are. You are Sydney. Let it end there. Okay, sorry, mimi I don't find those names like carrying anything to me. Hata mi ni save tu Danko.
Period. Because sioni kaa inaongezaga anything. I don't see. Hata mi ukiangalia nini phone contacts zangu. Oh, unaitwa nani? Unaitwa Karo? Ah, ni Karo. Let it be that way.
Nice. How do you see?
Yeah, I agree. I agree. Honestly, I make sense.
It makes sense.
I make sense. I feel like hizo vitu ni vanity tu yani. Na feel ni for show. Unless unataka ku show off, maybe. But if it's genuine and it's because me, one thing I believe with relationships is it's between two people. So if you save me sweet potato sijui nini nini, hiyo ni kama unataka kuonyesha mtu unaona si ndo namba yake, si ndo huyu maybe, but
But at the same time, I think kuna kitu tunafaa kuelewa. Kuna zile age bracket yenye tunaweza tuka understand. Okay?
wakifanya hizo vitu.
But kuna ile unaona ukiangalia mse kama kuanzia age of, najua watu wamechanuka kuanzia hiyo time, labda kuanzia sweet 16 kukuja kuja hivi mpaka 23.
Age bracket kama gani hivi? 20, 23.
Huyo 23
23 bado.
A 23-year-old lady is a big lady.
nimejaribu sana. Okay, huyo ni ule mwenye ameninima late.
But huyo sasa ni
Tumempea tu mpaka 23. So huyu bado ako na hiyo za I wanna call him Papito, sijui nini, those kind of names.
Sweet potato, papito. There's a name I saw, Squarambantana. What's that?
Ni sawa tu, ni squara.
Squara.
wara
Sasa squara.
Okay.
So hiyo time, so we allow them to call themselves hivyo. Hata mimi na I'm sure kuna time nilikuwa nilisave msee na love emoji, siku hizi nachekaga tu. Like really? Niliwahi. Yeah, so usichekee huyo msee because that is the stage.
It's a stage, yeah.
But ukifika around maybe 24 and na kupanda, inafika a point hauanzi kuona the sense ya hiyo nini.
Emoji.
Unaona ni kaa it makes sense.
Ni unataka relationship.
Unataka relationship. Okay? Yeah.
Nice. Yeah, so wewe umesemaje? Are you allowed, like, how do you feel mkikuwa kwa hii talking stage? Unakubali kuitwa hizi nice nice names?
Any mindset. It's according to your mindset pia. Like they have said, it's true. Because once kuni switch name na maybe this relationship is going south. What was the purpose? Like why? And me calling you calling me honey and everything, it's just a name. Kwangu like hizo vitu zinakuanga just, it's just a name. It's not like something personal. Because unianze kuniita hizo sweet names, mi kwangu haikuangi personal. Like hata uniite baby, like it's not personal. Ni mindset yako.
Okay.
So like ukiweka ikuwe personal, afu tuende south, pole kwako.
Utaedit tu. Kuna settings kwa simu utaedit.
That's why like keep it real till the end, because you never know. Maybe yeye amekusave na that emoji mkijua like there's something going. But maybe hukufeel your vibe. That vibe died somewhere. So yeah.
Nice. So hiyo inanipeleka kwa another question yenye ni the red flags in a talking stage. And it happens for me sometimes back yenye sikuwa najua the red flags kwa hizi talking stages. Unaona? So ilini mess big time. So hebu mnijaribu like kutuambia what are some of the red flags? Na nikianzia ni kitu kama, let's say mmejuana na dem 2 weeks. Alafu anaanza kuambia unaweza nijenga loan ya
Indeed, yeah.
700 hivi ama 1,000. Is that a red flag ama mimi nina overthink hapo?
It's a very red flag.
2 weeks
Extremely,
Na pia ina depend.
ni kidogo.
Like kama you're going for a relationship, kumwomba do at the first 2 weeks.
extremely red.
Ai bana, hapana.
Yeah, that's a very, very red.
So unajua kuna kitu mi hushangaa by the way.
Hata mimi nitakuwa insecure.
Lakini madem hiyo binguni mtaionea view sasa. So this is it, eh? How is it possible that tunajuana leo na una automatically unakuwa orphan? How is it possible? Leo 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 unakuwa orphan. Oh, hata sijakula supper. Oh, sina hata shopping, gasi yangu imeisha.
Sina shopping.
So mi nilikuja ndio gasi yako iishe. Ha?
Before mimi, gas yako ilikuwa haikuwa inaisha.
Gasi ilikuwa haikuwa inaisha but
Inamaanisha that the chile that the chile that you have chose She's a materialistic person. Like,
Oh, another question. Are girls materialistic?
so, ngoja tumalize moja.
Yes. Hata hao wanajua.
Wanaelewa?
It's true.
Yes or no, girls?
Yes.
You're so materialistic? I think hata sikika kwa nini. Let's voice what she has said. Anasema like, amesemaje?
Ati because you've come into a relationship where the kuna vacancy ya mubaba mwenye alikuwa ananunua gas, sasa ni gharama yako sasa uingie na ununue gas. Mimi personally naweza sema okay, money is a touchy issue, to be honest.
Money is a very touchy issue in relationships.
A very tricky issue.
It's a very touchy issue, but what I can say is I feel it's allowed.
Very.
It's allowed, not after 2 weeks, please. That's a very red flag, but it's allowed. But depending on and how long you've known each other.
Situation.
So when should we start asking for money?
Mazee, kama unajua huyu ndo dem naoa.
Acha kuweka mindset.
Ukijua huyu ndo dem naoa, I'm marrying this one. Anaweza kuomba pesa. But kama hata yeye anajua bado tuko 50-50, 20-20.
So hebu tuendelee na hizo red flags. Ukiona what are some of the red flags you guys can notice?
Inconsistencies, like dishonesty. I feel like that should be the biggest red flag.
That pushes us to the nini yake alikuwa anasema how many talking stages can one be in? Anasema 5
In the same time, as many as you can.
in the same time.
Thank you so much.
You support that?
Yes.
Utakunywa
Why should
I can.
maji?
you talk to one person and then atakuwastia like 3 months and then umetoka bila date?
Yes. Yes.
But I only agree with that
You get?
It's time consuming if you date,
partially. Can. Ndo kwa maana amesema as many as you
Time, money,
Can.
can.
Yeah.
energy.
Kama uko nayo in reserve, then you can, yeah.
if you have money and you
Have time.
Na ndo that's why nimewambia there is no way you gonna get into a relationship while you're not prepared.
time,
Yes.
We jua tu relationship yoyote ndio hao wanakwambia relationship is materialistic.
Yes.
So we mbona unaingia umesota, unataka kuingia kwa relationship?
Naenda kutesa watu.
Eh?
stories za jaba,
Unapata Sydney ameng'ara hivi, amepiga makeup yake safi, si makeup ya nini ya kibandaski, ni makeup legit. Utamchunga? You cannot. So wachana na hiyo relationship. Wewe tafuta ule ligi yako waka mjengo huko mwenye utampiga 20 bob ya madondo na hiyo story iishe.
punch,
Kienyeji kako tu kazuri.
Hii huwezi, hii huwezi, hii wachana nayo.
kienyeji yako kazuri.
Kienyeji yako tu kwanza
Lakini
Chukua tu kienyeji
vizuri.
Chukua ligi yako.
pro, relax nayo. Eh.
Na usijipe pressure.
Usijipe pressure kwa maisha. Eh.
Na unajua kila mtu ako na type yake.
Utakufa na ulcers bure. Oh, sijui nini.
Pick on your lane, please. Yes, that is the same.
Kanyaga lane yako.
Date someone who's within your budget.
Yes.
Umesema yes?
Yes. Nimesema yes.
Aya,
Ni
Eh, ni sawa.
tuendelee
Unajua someone hapa
ukweli.
na hiyo red flags, red flags.
anapenda pesa.
So mimi my biggest of all ni hapo kwa do, man.
Akikuitisha pesa chua
Ai, akinitisha pesa, archives. Pap.
hiyo pale.
Usiwai archives very fast.
Sio kama mna date, ni kama mna meet. Ni kama mna meet.
That is meeting point. Tuko meeting point.
Talking stages tuko on meeting points.
Meeting point.
If it's a relationship, it's okay.
Kama tuko kwa relationship, aki, you have all the rights.
Ni sawa. Thank you.
You have all the rights. Lakini tu ati nimeanza, unaitwa nani, ati naitwa Sydney.
So
Nipatie 3500 emergency.
Alafu jioni ati 3500 itanisaidia.
Nisaidie.
Uongo.
Nakupea Monday asubuhi wallahi.
Monday asubuhi.
na akikuomba in a state that ati nisaidie alafu nitakulipa.
Ni emergency.
Haiwezi, haiwezi.
Ai. Ai.
Me personally,
Mimi siwezi fuatilia dem wakati nimepatia dem pesa, I'll never go and ask for it.
Yes, thank you very much.
Okay?
Thank you very much.
Siwezi itisha do.
mi kama ni genuine, I'll give you the money. Kama ni kitu najua ni genuine, but like hey
how do you know it's genuine?
Obviously you come for it.
dude.
Ile do yangu. Ile do yangu.
Kwanza wademu atakudai, they will embarrass you.
Atakudai forever.
Dem anaweza group zote huko,
They will embarrass you.
Ah,
group zote huko
Dude, lakini sikia, sikia,
Ai,
anaweza text hapo.
anaweza weka mtu hata kwa billboard.
sikia, sikia, sikia.
Changa watu pesa.
Okay, but listen, umeniomba kwako tu maybe like maybe niweke kwa akili ni emergency umeniomba do, we ni chali, si ndio?
But
Mi like mi najua sina, but ni come through ni like Purity, nisaidie like this, nani yangu ako kwa shida, naweza niokolea afu ndakurudishia. So, nimekuhustlia, si ndio?
Na nani wako make it clear.
Ah, listen, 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 listen. Listen, listen, it's my thoughts, ndio? Ah, si nitakuokolea. Then si unajua like mi sikuwa nayo, nimekuombea from my friend. You know you're supposed to return it, tulipe, si ndio?
Okay.
Achana na hiyo then. Afu like maybe usirudishe nini ama usahau or something, ama maybe urudishe. Okay, tuachane na hiyo. Umerudisha. Then mimi nijipate kwa situation that like niko stranded and I try calling the people that are like my parents or something, they're not coming through, ama maybe wako meeting or something. Afu niko stranded and I'm like, ah, sina ni limako, let me call him anisaidie, then nitamshow nikifika home nimtumie. But mi najua nitakutumia, but like kuna watu wengine unaweza wasaidia, then hiyo favor haitarudi.
Hey, girls are very dangerous.
Sasa see, that's your bad friend. Acha nikwambie kitu moja mimi about women and money. Demu yangu unaweza niacha juu sina pesa. You get? Niwache juu sina pesa. Lakini ukiniacha juu ya game yangu, those are two things. I work on my game or you're a slut.
True.
You get? But ukiniacha juu ya pesa, you have all the reasons to go. Mimi nafaa nifanye bidii ni kumaintain.
Na agree na wewe. Na agree
True.
Ukiacha juu ya pesa,
na point yako relatively because as in nowadays wanaume ni vijana, like ina take pride mob na feel it has to take a lot of pride as a man to ask a woman for money
to borrow.
Dude, nimeombwa pesa wewe.
if she's not your mother. Na feel ina take hata your mother herself, hata ufai umuitishe.
Hata mother
Hao wenye wamekuomba pesa, they are boys.
Their boys.
So go for men.
Aya.
You can ask for help, hatukatai,
Help, not money.
Not
tutakusaidia.
Another red flag.
money.
Another red flag I see ni it's like I see most men huwa tuna like we love a lady beyond what we see.
Kazana.
You see, tunaweza penda dem, like tunasema, "Ah, I like that girl." Tunaweza kuwa in a talking stage, but I like her because of her physical appearance. Tukifika pale kwa sasa tumeingia deep deep kwa talking stages, tunataka kwanza relationship, you find the oyster it's iko above 6. I think mnaelewa mambo ya oyster nini.
Yeah.
Yeah, sure.
So unapata it's above 6. What can you do? Hmm? You run away?
Wow.
I think that's the best thing to do.
Hmm?
Just run away.
Ghost, just ghost.
Yeah.
Acha tukwambie tu hivyo.
Lakini those thing is for the weak.
Hata mi nimeifeel ni ghost.
Communicate to mwambie niaje.
Mwambie tu yeah, I
Haimake.
You
agree.
Just be the bigger person.
can't compromise, like the lady anakaa fiti, but the oyster, it's above 6.
Never go for the looks. Looks are disappointing.
I agree.
Looks ni vitu za kuisha.
Very, very much.
And this is a lady telling you this.
Cause but lakini ukweli, don't go for looks. Looks huisha cause with like we are growing. Kuna watu mwili yao maybe ni constant, like kuna wenye wanakuanga tu na that mwili constant. Na kuna mwenye ina fade off over time.
You pay 2.5 years.
Lakini mi chenye nitasema ni moja.
Sema
Looks are very important kwa sababu sitaki watoto wangu wanilaani.
they are watoto.
Yes. True, that's like yeah, lakini tafuta bibi mwenye unajua ama mzee mwenye unajua, yeah, your children to suffer. Like watoto wako wasisuffer for
Mi nasema aje?
But
nothing.
Watoto wangu waoshe matumbo kwa sherehe.
Waumie
Yeah.
Watoto wangu matumbo.
okay.
Ujiamini, hawezi tumia
Ai, hapana.
Mi naona hiyo ni relative though.
Okay.
Mi naona relate.
Wacha tu niseme like mimi mwenyewe si ati nangoja kuambiwa mi ni mdark skin, si ndio? So alafu naenda natafuta mchile mwenye either ni darker than me. Alafu na expect miracle itokee hapa katikati between X and Y.
hapo mweupe. Mtoto
It will never happen. So definitely lazima nitafute maji ya kunde kidogo hivi tutoe hapa kazebra hapa katikati. Unaona?
Wewe story fulani safi.
True.
Kitu kidogo.
Yeah. But what is different? Mimi naweza sema mi napenda ma dark skin, unaona? So siwezi
Sasa hiyo ni wewe.
Red flag.
Red flag, tunisamea.
Red flag.
But mi naona ni
hakuna pressure basi unakuwekea.
Mimi ni red
relative really. Na feel ni relative because me personally, okay, looks ni important I guess, but
looks are deceiving.
na feel naweza invest kwa dem mwenye tunajenga kitu. Unaona? Ndio hata kama watoto wangu ni sura mbaya, wako na pesa.
Hata kama ni
They have money.
Apart from pesa hata, unajua si pesa inajenga watu hivi. Unajua when it comes to family, when it comes
But for home.
a home, a home.
to family, kuna, wacha nikwambie, there are children wameraisiwa kama wako broken. Because kwa nini? Mother yuko present. Ni mrembo lakini yeye ni trophy wife, unaona?
But I
Yeah.
Ako kila pahali anafurahisha. And then there is someone hakai sana vizuri, anakaa vile anapenda, lakini she's present. Unaona? Unalea watoto wenye ni wa healthy. By the time wanakuwa wakubwa, hata wewe mwenyewe you proud, unasema ni aje? This is my son, this is my daughter. Kwa nini? Juu ya values.
I agree.
That's why it varies from
Nice.
It varies from people.
Mtanisamea hapo.
Yeah,
Yeah, yako ni lazima look, we
Sawa, ni sawa.
wewe ni msanii,
understand.
Mtanisamea.
tunakubali.
Face must show.
Ai, lazima.
Nice. So, kwa hizi nini, hizi talking stages,
Yes.
do we believe like it's something like a soulmate thing?
That is like hey.
Soulmate? Hiyo ni ya wazungu.
Mwambie soulmate ni deep sana.
No, like it's your mindset, because wewe ukiamua uweke huyu soulmate then akudisappoint, utajua.
Hiyo umeenda sana bana.
Yeah. Utakuwa na soulmates wangapi?
Utakuwa like just like usieke usi overrate. Don't overrate something that you know inaweza enda south any minute.
Yeah.
Yeah.
You just eka tu like it's a free life, just live.
Kwanza na feel
Nice.
hapo kwa talking stage afaa tu kuwe na very low expectation.
Yeah, so tukimalizia, can you say something about the talking stages? What are the things people don't understand about talking stages?
Okay. To my understanding, like talking stage usiipeleke tena sana. Ina bore it, inafika mahali inakuwa like boring.
So your time range inaweza, ukisema tu haraka haraka, time range inaweza.
Around a month. Ikipita sana 2 months talking stage.
2 months.
Ni mimi wewe, ni mimi.
'Cause
To my, this is my take. You should not overstay. Like, hey, hata kama ni 3 weeks, 3 weeks is slap.
Yeah.
Hiyo kitu isonge. Alafu pia tusikuwe na a lot of expectation because utaend up kuumia. Yeah, if you in that nini utaumia unless otherwise.
Mi na feel ni muhimu kuwa extremely honest during your stage. Siwezi put a figure on like how long it should take. I feel it's relative, honestly. But just lead na honesty, yani mkuwe tu real na each other. 'Cause hata siku tatu mnaweza kuwa mmejuana kabisa.
Yeah.
So just be real.
Nice. So I think tukiweka hii episode na the last episode we did about talking stages, it sums up a very good conversation about talking stages. And I want to say a big thank you to a very good audience pale nyuma, and also our director pale. And yeah, so continue subscribing to our channel and to some social media handles where you can find you guys. I like what you do with the Kallista Band. And yeah, to give a shout out to
Thank you. Shout out to Kallista Band. You can reach us. You can just follow Instagram at Kallista. By the way, Kallista means beautiful, in case you don't know. Yeah, it's Kigreek.
Niki Rwanda.
Allah.
Hey.
Okay.
My personal handles are at JONNY dash ISAYA, Johnny Isaya. Yes.
MC Blessed Uncle in all platforms. You subscribe to my YouTube channel, and also you can follow our page at D World Events. In case you're having any kind of event, any kind, be it social, be it corporate, any, you can also always count on us. We deliver. We give you a great and great services. Yeah.
Me at Instagram it's Sydney underscore underscore VC. TikTok it's Hadassah VC 96, something of the sort.
Yeah, so it was a great time having you guys, and I hope I'll invite you guys again.
Thank you.
And yeah, so thank you so much, and see you on the next episode.